Ujumbe wetu wa leo na kichwa kirefu kidogo kinaitwa kwa nini shetani huwa anapambana sana mwishoni? Tuseme yote, kwa nini shetani huwa anapambana sana mwishoni? Kwa sauti, kwa nini shetani huwa anapambana sana mwishoni? Nisikilize kwa makini sana. Shetani huwa anapambana na watu sana mwishoni. Watu wengi pasipo kuelewa somo hili, hatima zao zimeharibika sana. Watu wengi pasipo kuelewa siri hii, wengi wameishia pabaya. Na hata wale wanaokuja wanaweza wasipokee muujiza wote kwa sababu ya kutokuelewa siri ya somo hili. Shetani huwa anatumia nguvu zake zote kupambana na watu mwishoni. Shetani hamzuii mtu kuanza. Shetani huwa anamzuia mtu kumalizia. Shetani huwa hamzuii mtu kuanza. Shetani anamzuia mtu kumalizia. Lazima ufahamu siri hiyo. Mtu mmoja akasema kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Anasema kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Kumbe kuanza sio tatizo. Watu wengi hawafahamu siri. Nimekuambia shetani hata kuzuia wewe kuanza. Atakuacha uanze biashara zako. Atakuacha uanze ndoa yako. Atakuacha uanze huduma yako. Hata kuzuia kuanza. Lakini shetani anapoona sasa unakwenda kumalizia, ndipo hapo shetani huwa anatumia nguvu zote. Anatumia nguvu zote. Anatumia mbinu zote ili usimalizie. Sema kwa sauti, kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Tena kwa sauti, kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Huko ndio kushindwa. Watu wengi wanafikiri kuwa kushindwa ni kuto kuanza. Kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Wengi wanaangalia hapa, wanaangalia mwanzo. Usiangalie mwanzo, angalia mwisho wako utakuwaje. Shetani hatakuzuia wewe kuanza. Ibilisi atakuachilia uanze, kwa sababu katika mwanzo shetani hana shida. Shetani hana shida na watu wanaoanza. Ndio maana wako wengi wanaanza lakini hawajawahi kumaliza. Kuna watu wengi wanaanza lakini wameishia hapo tu kuanza. Ibilisi ana shida. Shida ya Ibilisi ni wakati ambapo unakaribia mwisho. Ni sawa na mchezaji timu iliyocheza dakika 90 wako 1-1 draw, lakini unaweza ukafungwa ukawa ukashangaa umeshinda mpaka kipindi cha pili una magoli 2-0, lakini kama uko makini unaweza kushangaa dakika ile 90 ukafungwa na ikawa mchezo wako wote ni bure. Unaweza ukashinda mpaka dakika ile ya mwisho. Unaweza ukashangaa dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza wewe ni mshindi, kipindi cha pili dakika 60, dakika 70, dakika 80 wewe ni mshindi. Kama mchezo haujaisha, nataka nikwambie chochote kinaweza katokea. Kuna watu ambao waliwahi kufungwa dakika ya 90. Ndivyo ilivyo, watu wengi hawafahamu siri hii.
Shetani yeye hupambana sana, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za kichawi huwa na nguvu sana, hupambana sana mwishoni. Yaani Ibilisi huongeza majeshi yake, huongeza nguvu mwishoni. Anapoona unakaribia kwenye upenyo, anapoona unakaribia kufikia hatima yako, hapo Ibilisi ndipo anaongeza majeshi makubwa zaidi, kwa sababu shetani hapendi wewe umalizie. Sema leo Wakristo wengi wafahamu. Ndio maana tuna historia za watu ambao walianza vizuri wakaishia vibaya. My God, sema nafunguliwa. Juzi naangalia gazeti, mchungaji mmoja nilikuwa nalia machozi kule Mbeya. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amekaa kwenye nchi hii miaka nenda rudi. Kwa miaka mingi ameteseka, lakini kaishia gerezani miaka 30. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa Mungu tunasahau kwamba kuanza kanisa ni kitu kingine na kumalizia ni kitu kingine. Shetani alikuwa hana shida na mimi wakati naanza kanisa mwaka 2005 2004 mwishoni. Ibilisi alikuwa na shida, lakini Ibilisi sasa ndipo ameongeza majeshi kwamba huyu kijana tukimwacha huyu tayari atateka dunia. Kwa hivi ninavyoongea sasa, majeshi ya kuzimu yameongezeka zaidi, lakini hataweza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yeah. Amen.
Unapokaribia upenyo ndipo roho zinapoinuka. Kuna watu ambao walichumbiwa lakini hawajawahi kuona ndoa, kwa sababu walipochumbiwa walienda kulala usingizi wakishangilia na kutangaza kwamba imeisha. Kumbe kama dakika 90 hasijaisha, nataka nikwambia chochote kinaweza katokea. Sema leo.
Leo.
Wengi wananungunika, mbona mambo yanazidi kuwa mabaya? Ni kwa sababu ufahamu siri hii. Kadiri unavyokaribia upenyo katika maisha yako, ufahamu adui naye anaongeza nguvu. Sema leo,
Leo.
shetani hakuzuii kuanza, shetani atakuzuia kumalizia. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa nini upinzani huwa mkubwa mwishoni? Upinzani huwa mkubwa mwishoni kwa sababu Ibilisi anajua siku atakapokupiga mwisho, yale yote ambayo uliyafanya maisha yako yote yameshapotea. Shetani anajua kwamba wewe anakuruhusu kuanza, anajua siku atakapokupiga mwishoni, hii inamaanisha utapoteza vyote. Ni lazima usiangalie hapa, angalia mbele. Kwa nini nimesema shetani huwa anapambana sana mwishoni? Kwa sababu shetani anajua atakapokupigia mwishoni atakumaliza vizuri sana, kwa sababu yale yote ambayo uliyafanya miaka 10, miaka 30, miaka 50, miaka 60, anajua kwa kukupigia mwishoni utapoteza yote. Ndio maana yeye anapambana mwishoni ili afute yote ambayo umeyafanya tangu utoto wako. Na leo tunamshinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
My God. Wengi wafahamu siri. Wanawali wale watano katika Biblia walikuwa ni watu ambao hawana busara, Walikuweko watano wenye busara, walikuweko watano wasio na busara. Biblia inasema wale watano wenye busara walikuwa na taa zimejaa mafuta na wakaweka akiba pembeni. Lakini wale watano, maandiko yanasema hawakuwa na busara, hawakufahamu mwisho kuna upinzani. Biblia inasema wakati bwana harusi anakuja, wakaanza kupiga kelele, oh, anakuja, anakuja. Kuangalia taa zao namna hii, mafuta yapo. Wale watu walipata shida, wakaanza kusema tupunguzie. Oh, walipokuwa njiani kwenda mjini, maandiko yanasema ilikuwa ni usiku wa manane. Walipoenda dakika za mwishoni, mlango ulifungwa. Walikesha tangu asubuhi, walikuwepo mchana, walikuwepo saa 1, walishindiwa usiku wa manane. Kwa nini? Shetani huwa anapambana mwishoni, kwa sababu shetani hupambana mwishoni, huongeza nguvu zake mwishoni, kwa sababu anajua akakupigia mwishoni, yale yote ambayo ulitaabikia, yale yote ambayo uliyapata, utakuwa umekwisha poteza yote. Ndio maana huongeza nguvu mwishoni. Aliwapiga wanawali watano, maisha yao yote ya kukesha, siku zote zilizotaabika zilikuwa ni bure, walishiwa mwishoni. Kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa sita pale utaona kilio cha wanawali watano, watu ambao walikesha, walikaa, walijitenga na dunia, wakawa wanasubiri bwana harusi masaa yote, siku zote, lakini mwishoni, dakika ya mwisho, dakika ya mwishoni kabisa, bwana harusi anakaribia kuja, kupiga taa namna hii, taa hazina mafuta, kuwasha taa haziwaki. Walikuwa wapi muda wote kujiandaa? Walishindiwa mwishoni. Bwana akupe neema kumalizia kwa nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Shetani ana mahesabu. Kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara miaka mingi sana, walikuwa matajiri wakubwa. Ibilisi aliwacha wafanye biashara zile, anza biashara haina shida. Lakini leo kuna watu ambao wamepoteza vyote, hata hela ya kula chakula hawana, wamebakia ni hadithi, ni kuwa tajiri katika mji wa Mwanza. Ibilisi alikupigia mwishoni, alijua kabisa wacha nimwanze, nimwache aanze, lakini wacha nimtae mwishoni. Na ukishapoteza mwishoni, umepoteza jumla. Sema leo,
Leo.
Shetani huwa anapambana sana mwishoni. Watu wengi wafahamu siri hii. Umri unavyokaribia kwenda, Ibilisi anataka kufute kabisa. Umri unavyokaribia kwenda, Ibilisi amekuandalia mipango mibaya sana. Wakati uko kijana hamna shida, wakati una umri wa miaka 20 hamna shida, miaka 30 hamna shida. Wakati umri wako unakaribia mwishoni, ndio Ibilisi huinua pressure za ajabu, ndio Ibilisi huinua vidonda vya ajabu, sukari vya ajabu, kwa sababu anajua huyo anakaribia upenyo, anakaribia hatima yake. Leo chochote ambacho Ibilisi amekusudia mwishoni, kipigo kwa damu ya Yesu. Shout amen.
Amina.
My God. Sema la.
Leo.
Shetani, nataka nikwambie wazi, Ibilisi hafanyi biashara ya rejareja. Shetani hufanya biashara ya jumla, wholesale. Siangalie hapa, angalia kama tai mbele, miaka 10 ijayo, miaka 20, miaka 30 ijayo, utakuwa wapi? Sababu kuna ubaya Ibilisi ameuandaa mbele. Na leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. My God, kuna msemo unasema hivi. Hawa ni Walatini. Wanasema all is well. All is well that ends well. All is what? All is well. What? That ends well. Walatini hao. Yote mema, yote mazuri, au mtu yule mzuri, mtu aliyefanikiwa ni mtu yule ambaye anamalizia vizuri. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna msemo unasema the end crowns the work. The end Crown the work. The end what? The end crowns the work. Yani ile taabu yako uliyoiteseka miaka mingi ndio taji yako. Narudia tena, ile taabu yako uliyoteseka miaka mingi, ukaendelea kuvumilia, ukatunza kile ulicho nacho tangu mwanzo mpaka uzee wako, ile ndio taji yako, hiyo ndio thawabu. Hiyo ndio sifa yako, kwa sababu utaonyesha nini wajukuu wako kama ulipigiwa mwishoni? Utaonyesha nini vitukuu vyako? Una nini cha kuonyesha? Taabu uliyoteseka miaka mingi, hiyo ndiyo itakuwa utukufu katika siku zako za mwisho. Yani fahari yako, yani kujidai kwako ni ile kazi ambayo uliifanya kwa kuvumilia kwa miaka mingi, ukatunza kile ulicho nacho. Hiyo ndiyo thawabu yako, hiyo ndio taji. Sema amen somebody.
Amen.
Kuna watu hawaelewi. Kuna watu ambao hawana legacy, hawatawaachia wajukuu wao vitu kwa sababu walianza vizuri, wakaja wakachemsha, wakapigiwa kule, kwa inabakia picha. Hii picha ilikuwa ninasafiri Japani. Hatutaki picha, tunataka tuone vitu. Tafuta watu wawili watatu, waambie taji yako ni kazi yako ambayo umeifanya kwa miaka mingi.
Yes.
Hiyo ndio taji yako. Mwangalie jirani, mwambie una nini wewe cha kujivunia? Muulize una nini cha kujivunia wewe, cha kuonyesha. Tuonyeshe kibanda cha udongo ulichojenga kwa miaka 10, miaka 20. Tuonyeshe gari ambayo umenunua kwa taabu uliyoifanya hiyo kazi ya ualimu miaka 30 unafanya kazi ya ualimu, una nini? Sema leo.
Leo.
Kuna watu wanielewe nachoongea. Yaani taabu yako uliyoteseka, yale matunda uliyopata ukayatunza kwa miaka mingi, hiyo ndio fahari yako, hiyo ndio faraja yako. Miaka mingi nimeteseka, lakini nimejenga nyumba. Na hiyo kuna watu ambao ibilisi amewapigia mwishoni, wamaliza hawana cha kuonyesha. Kwa miaka yao yote ya mateso haina faida. Leo nataka Bwana akupe nguvu ya kumalizia, uwe cha kuonyesha wajukuu, vitukuu.
Yes.
Oh my gosh, amen.
Amen. Amen.
Kuna roho inakwenda kukuachia mchana wa leo. Kuna roho inakuachia mchana wa leo, sema amen.
Amina.
Kuna roho inakuachia mchana wa leo, sema haleluya.
Amina.
Kuna watu hawaelewi siri kwamba taabu yako ya miaka 30 kuishi duniani, kwa miaka 50 taabu yako ni nini? Tupe matunda. Sema tupe matunda ya maisha yako wewe. Mgeukie jirani yako, muulize taabu yako wewe ulioteseka mpaka una nini cha kuonyesha? Wanacheka sababu leo ni kijana unanyoa o, sema o. Wewe subiri tu mwisho. Utaonyesha o. Kijana unanyoa panki. Si una sura nzuri, hamna mvi, wewe piga panki. Zile picha za zamani za wazee wetu maraizoni. Leo imebakia picha tu, huna kitu cha kuonyesha. Leo Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Nataka watu ni watoa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho inaitwa Destiny Wasters. Kuna kitu kinaitwa Western Destiny Wasters, Destiny Wasters. Hiyo ni Kigiriki, sio ni Kizungu. Destiny what? Destiny Wasters, Wasters. Yaani kuna roho za kupoteza hatima za watu. Ndio maana yake. Destiny Wasters, wapoteza hatima. Hiyo ni roho kabisa ambayo inafanya kazi katika Afrika hasa. Destiny Wasters, wapoteza hatima. Waswahili wengi hawana hatima. Hawawazi miaka 10 ijayo ataacha nini.
Hawahangaiki kuacha legacy, ukumbusho kama mimi kwa miaka yangu yote 70 duniani niliyoishi nilionyesha hiki. Wanazurura zurura ovyo, wanapoteza muda kuongea ongea ovyo, alafu mwisho wa siku wamezeeka, ni vizee vikongwe, hawana cha kuonyesha. Miaka yako Mungu aliyokupa duniani, nguvu hii ndio nayo, hii ndio asset. Kupitia nguvu naweza nikaruka. Leo ni kijana, lazima nionyeshe kitu. Sema amina. Lazima niache kitu. Sema yes. Hiyo ni roho. Destiny wasters, wapoteza hatima. Kuna watu ambao hawajiulizi, miaka inazidi kwenda, siku zinaenda, afanye kitu, amekaa tu, anaongeaongea, siku imeisha, wiki imeisha, anafikiri maisha yatakuwa hivyo. Kuna siku huna nguvu tena, kuna miaka hauna tena, ndio unakuja kuwa mzee mbaya, mzee ombaomba, unakuwa mzigo kwa watoto wako kwa sababu huna ulichofanya duniani miaka yote. Leo amka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uache kitu. Sema hiyo roho inayopoteza hatima yangu naipiga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ongea kwa sauti, sema hiyo roho inayopoteza hatima yangu naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Destiny wasters wanapoteza hatima. Miaka inaenda, anasema maisha tu ni magumu, hatafuti ufumbuzi. Yupo tu, biashara ni ngumu, wenzako wanafanikiwa, biashara ngumu. Maisha ni kutafuta ufumbuzi, sio kunungunika, kulalamika. Miaka inaenda, nungunika, wenzako wanaenda. Sema he, sema he. Miaka inaenda. Mimi picha ya mama yangu ya mwaka 76 iko kwenye albamu ya mama yangu mzazi. Ni mama alikuwa ana sura nzuri, sijaona mwanamke yote dunia, labda mke wangu tu basi. Sema haleluya. Ile picha nikicheki namna hii, picha zile za black and white zile nzuri, lakini leo ukichukua before na after, oi, wewe una sura kama mama yangu yule, mama yangu aliyenizaa, kwa na sura ajabu sana. Ingekuwa kwa misi miaka hiyo angegombea, angepita. Lakini leo mambo yalishaisha. Nataka mama yangu amezeeka, wewe je? Na wewe unafuata. Kitakachoamua nimekuambia ni ile kazi ambayo umeifanya, hata kama ni mzee kikongwe, ni vizee vina nyumba 100 mjini vinakusanya kodi tu namna hii. Leta kodi yangu, na adabu wewe. Hatukujenga wote nyumba. Hao ndio wazee wazuri. Tafuta watu watatu waambie zeeka vizuri. Inuka mtafute unayempenda mwambie zeeka vizuri wewe. Punguza wanja na lipstiki. Niendelee kidogo.
Endelea.
Niendelee kidogo.
Endelea.
Unajua hapa nipo kushughulika na roho hii inayopoteza hatima za watu. Hii roho inayofanya watu waendelee tu, wanasema comfort zone. Yaani mtu anafarijika kwa sababu amekunywa soda, amekula wali na kuku, basi anajisikia faraja, na nimehubiri maziwa ya mbuzi, basi ni raha. Comfort zone. Yaani kuna watu ambao wanaishi katika mazingira ya kuridhika tu katika nyumba ya watu waliopanga. Hana ajenda kujenga nyumba. Comfort zone. Kapewa lifti, raha, gari, weka IC, utafikiri gari yako. Mbona kuna joto? Kuna joto gari yako hiyo. Kuna joto kwenye gari. Hiyo inaitwa comfort what?
Sema Baba.
Sema leo
Leo
nafunguliwa kwa damu ya Yesu.
nafunguliwa kwa damu ya Yesu.
Kuna mtu naongea naye?
Amina.
Kuna mtu anabadilika leo? Kuna mtu anabadilika leo? Usikubali hatima yako ipotee. Usikubali hatima yako ipotee. Usikubali sekunde ipotee. Usikubali muda wako uishe, risali ipotee. Ukipoteza risali moja, hatima yako inaharibika. Sema la! My God. Niendelee.
Endelea.
Niendelee.
Tupe siri.
Nikupe siri? Nikupe siri?
Tupe siri.
My God. Shandarabo sarabo. Punga mkono usema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Unacheza dakika zote salama, unafungiwa dakika 90. Ni hatari. Umelinda magoli yote tangu kipindi cha kwanza, unakuja kufungua dakika 90. Ukishafungwa umefungwa. Goli dakika 90 goli. Sema haleluya, ni goli. Goli dakika 90 ni goli. Refa na count. Namba na unapoteza. Na kufungwa dakika za mwanzo utakuwa na maumivu kidogo, utakuwa umejifariji. Lakini kufungwa dakika ya mwisho kipenga kinapulizwa ni hatari sana. Uko tayari niendelee kidogo? Uko tayari niendelee kidogo? My God. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 7. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 8. Soma pale Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 8. Kutoka Mithali unakuta Mhubiri.
Biblia inasema kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mvumilivu rohoni roho ya kiburi. Heri mwisho. Neno heri maana yake baraka, bless. Heri, anasema Mungu anausifia mwisho kuliko mwanzo. Anasema heri ya mwisho, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwisho unasifiwa, mwisho umebarikiwa. Heri mwisho. Kumbe mwisho na heri. Ndio maana Ibilisi anafahamu mwisho na heri. Ndio maana Ibilisi anapambana na mwisho, kwa sababu anajua mwisho na baraka, mwisho na heri. Inasema heri mwisho wa neno, sio mwanzo. Wengi tunaangalia mwanzo, kumbe mwanzo hauna heri, kumbe heri iko mwishoni. Ndio maana Ibilisi anapambana na mwisho, kwa sababu anajua akishakupiga mwisho umepoteza vyote. Sema leo. Sema leo. Anasema heri mwisho. Unaweza ukabeba mimba usijue kazaa mtoto. Ukabeba mimba miezi 9. Miezi 9. Siku ya mwisho ukashangaa mtoto amekufa. Tumeona watu wengi wa jinsi hiyo. Mwisho. Mwisho. Dada mmoja akapata mchumba. Yule mchumba, dada akasema, mtumishi wa Mungu, nimepata mchumba. Yule mtumishi akamwambia, haya niletee nimuone mchumba wako. Akamleta. Akamwambia, unaamini habari ya ukombozi? Tukuombee kwanza, tuvunje hizi roho kabla wewe kuolewa, kuoa. Akasema siamini habari ya ukombozi kabisa. Dada akamwambia, unaona kijana mwenyewe yuko hivi. Akasema mimi kipenda roho hula nyama mbichi. Mimi hivyo hivyo nitamfungua mwenyewe huko chumbani. Mtumishi wa Mungu yule akamwacha akaondoka. Harusi ikaendelea kila kitu. Wakapamba kila kitu, mahali kalipwa. Siku ya harusi sasa, ana mele meta, ana mele meta. Bibi harusi wamekuja wote. Bibi harusi wanaanza kuingia kuangalia bwana harusi hayupo. Harusi kaishia hapo. Kijana hakuonekana, mchele kila kitu kimeandaliwa. Bwana harusi hakuonekana kwenye harusi, alikuja bibi harusi peke yake. Dada alizimia chini. Pa. Mwisho. Roho huwa zinainuka mwishoni. Roho zinainuka mwishoni. Maandiko yanasema heri mwisho kuliko mwanzo. Heri mwisho kuliko mwanzo.
Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa nini watu wengi hawaishii mwisho mwisho? Kwa nini shetani anawapiga watu mwishoni? Kwa sababu kuna kitu, kuna roho inaitwa the power of failure at the edge of breakthrough. The power of what? The power of failure at the edge of breakthrough. Kwa nini watu wanapigwa? Hawafahamu kuna roho hii ambayo inaitwa ni roho ya kushindwa wakati upo kwenye ncha ya mafanikio. Watu wengi wafahamu kuna roho inaitwa roho ya kushindwa au roho ya kufeli. Hii roho ya kufeli inapambana na watu sana. Wakati unakaribia upenyo, hii roho huwa inainuka. Hii roho ya kuzimu huwa inainuka. Hii roho ipo tu. Wakati unaanza, hii roho haionekani sana. Lakini wakati unachishumilia, unakaribia kwenye upenyo, at the edge of breakthrough, katika ile hatua ya upenyo, pale kuna roho huwa inainuka, inaitwa roho ya kufeli au roho ya kushindwa. Zile roho ndizo huinuka zikiwa na nguvu kubwa sana. Watu wengi waliishia kuahidiwa kazi kwamba oh, acha namba zako za simu tutakuita. Naomba nisikize kwa makini kila mmoja. Kuna watu ambao waliishia kufanya interview hawajawahi kupata ajira. Kuna watu ambao waliahidiwa kusaidiwa ndugu zao walioko Sweden, lakini ile ahadi haijawahi kutimia. Kuna watu ambao waliishiwa tu kuchumbiwa, lakini ndoa hazijawahi kufungwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho inaitwa the power of failure at the edge of breakthrough. Iko roho ambayo ikiona karibia upenyo huwa inajaribu kwa nguvu zake zote kukushika na kukuvuta chini. Hii ni kawaida kwenye vita vya kiroho. Watu wengi wanashangaa, oh, unajua mimi kuna kazi nimeahidiwa kupewa. Oh, nataka nikwambie wazi, unapoahidiwa mema, ujue ile roho ndipo inainuka. Wanasema the new level, the new devil. Katika kila hatua ya mafanikio kuna roho mpya huwa inainuka kukuzuia. Roho inayopambana na wewe mwanzo sio roho inapiga nao leo. Mapepo ya mwaka 2005 yalikuwa yakipigana na mimi, sio mapepo yanayopambana na mimi leo. Yale yalishashindwa. Watu wengi wanashangaa, kwa nini mimi niliambiwa nitaitwa kazini? Kwa nini mimi nilifanya interview? Kwa nini mimi nilianza biashara vizuri? Mbona ilibomoka? Mbona iliharibikia njiani? Mbona biashara haikuendelea? Wanashangaa kwa sababu wao si wa kiroho. Lakini mtu wa kiroho anafahamu pale ambapo umepewa ahadi, pale ambapo unaona unakaribia upenyo, hapo kuna roho huwa inainuka. Lazima uijue ili uishinde, kwa sababu kama uijui hutaishinda. Lazima uijue ili uishinde. Sema la! Kuna siri kubwa. Nataka nitangaze hiyo roho iliyoshikilia hatima yako, hiyo roho inayokuwa unasogea, hiyo roho ya kufeli, roho ya kuishia njiani, hiyo roho kwa damu ya Yesu mimi naipiga kwa jina la Yesu. Shout amen. Niendelee kidogo. Soma kitabu cha Luka pale. Luka sura ya 14 utashangaa. Nataka leo Mungu anipe upako wa ajabu sana leo kuhubiri kwa nguvu zote mpaka kieleweke kwa jina la Yesu.
Kila mmoja aliyoko hapo ukumbini, tulia unisikilize. Asiweko mtu yote anafanya kazi yote hapa ndani. Nisikilize mimi. Soma pale kitabu cha Luka sura 14, angalia kuanzia mstari ule wa 30. Angalia, anza 29 pale. Some vizuri mwalimu. Luka sura ya 14 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Some pale.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari kuanzia wa 29. Asije akashindwa kuumaliza
Angalia 29,
baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki
Ndio. Wakaanza kumdhihaki.
wakisema,
Anzia 27. Mtu yeyote
mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
ndio na kuja nyuma yangu Ndio.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa
Ni nani Ndio. Asije akashindwa kumaliza
kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Ndio. Wakaanza kumdhihaki Mtu alianza kujenga hana nguvu za, piga kelele kwa sauti. Hana nguvu za nini?
Za kumaliza.
Hana nguvu za nini tena kwa sauti?
Za kumaliza.
Tena hana nini? Hana nini? Hana nini? Hana nguvu za nini?
Nguvu za kumaliza.
Sema kila mmoja hana nguvu za kumaliza.
Hana nguvu za kumaliza.
Laiti ungejua naongea na nashughulika na nini, ungesema kwa sauti kubwa. Sema nguvu za kumaliza.
Nguvu za kumaliza.
Ndivyo ilivyo. Anaongea Yesu mfano, anaongea Yesu, sio Luka wala Petro. Yesu mwenyewe anaongea. Anasema haiwezekani uanze kupiga msingi nyumba alafu usiwe na akili kama nitamalizaje. Ambaye nisikilize. Sasa mtu mwenye akili hawezi anza kujenga nyumba na hana mahesabu ya kuimalizia. Anasema mtu wa jinsia ambaye anapiga msingi, anaanza kujenga nyumba, akija kaishia njiani, watu wote watamdhihaki. Ndio madhara ya kuishia njiani, ya kutokumaliza mwisho. Ukishakuwa juu alafu kapigwa juu, dhihaka ya mtu aliyekuwa juu nafuu yule ambaye alikuwa anauza nyanya. Ulikuwa mtu mkubwa Mwanza yote na kujua, kila mkiongea kwa habari ya wewe wanakujua, alafu kapigwa. Nafuu yule ambaye yuko underground, yule ambaye anauza nyanya na chips hawamjui. Lakini wewe ambaye ulikuwa unatisha katika mji kanda ya ziwa, inakuwa ni aibu. Ukipita tunamjua, sikiza alikuwa na gari anatembea kwa miguu, huyu tunamjua. Cheki yule dingi yule dingi unamcheki dingi yule. Dingi alikuwa yule dingi alikuwa yuko safi sana yule. Aibu. Sema aibu. Sema aibu. Kuna watu wanachekwa hapa kwa sababu wamepigiwa mwishoni, walikuwa wanakujua. Nyumba imeuzwa na benki, wanakujua. Kuna nguvu huwa inapambana watu mwishoni. Kwa nini? Ukipigwa mwishoni inakuwa ni aibu. Endelea kulinda ulichonacho kwa jina la Yesu. Endelea kutunza heshima yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu ambao hawana nguvu ya kumaliza. Nimekuambia kuna nguvu ya giza ya kumfanya mtu ashindwe. Wakati unajaribu kwenda juu, kuna nguvu inakuvuta chini. Watu waifahamu hiyo nguvu. Ndio maana Yesu anasema kuna nguvu ya kumaliza. Ni lazima fahamu, yule anayeanza huwa anaanza kwa madaa. Anaanza kwa madaa, kwa mbwembwe, lakini mwisho watu huwa hata haongei. Mwishoni ndio watu hujitahidi. Angalia wanariadha, anaweza akaanza kwa mbwembwe, lakini angalia anavyozidi kukaribia mwisho ndivyo kunakuwa na upinzani wa ajabu. Ndugu zangu, kuanza riadha wakati filimbi inapigwa, kuna watu wanarusha miguu namna hii, wanaanza kwa mbwembwe, lakini kadiri unapokaribia mara ya 12 pale kuna watu huwa wanaanguka, wanazimia.
Pale kuna watu wanaanguka, wanazimia, kwa sababu unavyojaribu kukaribia mwisho ndivyo nataka nikwambia wazi, upinzani unazidi kuwa mkubwa zaidi. Sema leo. Laiti ungesikia kwa masikio ya rohoni ungeelewa nachoongea. Kuna watu wanielewi bado, hawajaelewa bado nachoongea. Miaka ya Yakobo ilikuwa miaka ya ajabu sana. Aliteseka kwa ndugu yake, kwa mjomba wake Laban. Katika miaka 7 ya kuoa akadhulumiwa, miaka ingine 7 akapata mke kwa mateso, akaendelea kumtumikia ndugu yake, mjomba wake kwa miaka ya kutosha. Alianza vibaya, lakini alimalizia vizuri. Sema leo, sema leo, sema leo. Watu wengi hawaelewi siri. Yesu Kristo alipoona saa ya ukombozi imekaribia, alipoona mambo yamekuwa mazito, Biblia inasema Yesu alijua ile saa ya ukombozi imekaribia, yani mwisho, lile kusudi la Mungu linakwenda kutimia katika maisha yake. Yesu alipoona mwisho kwamba hapa anakwenda kumalizia, Biblia inaonyesha kitu ajabu sana. Yesu alifahamu ile nguvu ya kumalizia. Maandiko yanasema aliomba mpaka jasho likawa damu, kwa sababu nguvu ya kumalizia lazima iwe kubwa tofauti na nguvu ya kuanza. Kuna watu wengi wako vile vile, wako constant, ndio maana vitu havitokei. Lazima ufahamu siri hii. Unapojaribu, unapokaribia kumalizia, unavyoona kuna upenyo, wameahidi utapata kazi, kuna interview, usiende kulala. Ukitaka ufikie mwisho wako, uweze kuwa na mwisho mzuri, lazima ufahamu nguvu ya kuanza sio nguvu ya kumalizia. Kama maisha yako unakaribia kumalizia, kufikia hatima fulani, ni lazima uongeze nguvu. Sema haleluya. Biblia inasema Yesu Kristo katika siku zake za mwisho, maandiko yanasema aliomba mpaka jasho likageuka kuwa damu, kwa sababu alifahamu nguvu ya kumalizia inapaswa kuwa kubwa kuliko nguvu ya kuanza. Kuna watu wengine leo wanacheka tu, unajua mimi nimeahidiwa kazi, unajua mimi nimeambiwa nitapewa pesa, nitasaidiwa. Unaweza kuishia kwenye ahadi kwa sababu ufahamu unapokaribia mwisho upinzani mkubwa. Na wewe unapokaribia mwisho ni lazima uongeze nguvu. Kama ni kufunga masaa 24, kama ni kukesha, uwepo mbele za Bwana. Sema haleluya.
Amen.
Watu wengi wananungunika tu. Niliahidiwa kazi, mtu wa Mungu ulitoa unabii, lakini niishia tu kuahidiwa kazi. Amepewa mtu mwingine. Huna adabu wewe, sababu huna akili. Unapoona mema yameandaliwa, lazima ongeze bidii. Unapoona umechumbiwa, usiende kulala, lazima ongeza maombi. Maandiko yasema Danieli alipohukumiwa katika zile siku za mwisho, maandiko yasema aliongeza bidii. Sema amina. Alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Kuna watu wengi leo hii hawafahamu the new level, the new devil. Huwezi fanikiwa kwa nguvu ulionayo. Unakaribia mwisho. Kuna vitu ambavyo unaviona, kuna dalili za mafanikio unaziona, lakini nguvu unayotumia ni ile ile ya mwaka jana. Huwezi toboa. Ni lazima uongeze nguvu, kwa sababu kadiri unavyokaribia mwisho upinzani huo unaongezeka. Hivyo basi mpendwa, ongeza nguvu. Upinzani, wanasema dawa ya moto ni moto. Upinzani ukiwa mkubwa, basi na ongeza nguvu. Sema amina. Yesu Kristo mwenyewe anasema yeye siku hizo alimtolea yeye aweze kumwokoa, maombi na dua na kulia sana. Maandiko yanasema Yesu aliomba kiasi kwamba jasho likawa damu, kwa sababu alijua anakaribia mwisho.
Kuna watu wengine leo hii wanaona kabisa dalili za mafanikio, wanaona kabisa kuna dalili za upenyo, lakini wameishia katika dalili tu za upenyo, hawajaingia kwenye upenyo wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hawafahamu unapokaribia mwisho, ongeza nguvu. Kama Yesu mwana wa Mungu aliomba mpaka jasho likawa damu, hivyo katika siku zetu za mwisho, tunapokaribia mwisho, lazima tuongeze nguvu za kiroho, lazima tuongeze maombi. Sema haleluya. My God. Sema leo. Watu wengi wanavyokaribia mwisho ndio wanakuwa legelege. Cha ajabu, watu wengi huwa tunaanza na nguvu. Eti mwanzo tunaanza na maombi ya kufunga, mwisho tunaishia na chips. Yaani kuna roho inakuwa vice versa. Yesu aliishia na jasho la damu, sisi tunaishia na chips. Ndio hapo kuna watu ambao wana baraka za ajabu sana. Kuna watu ambao wana baraka za ajabu. Mwisho wako ni mzuri sana, hatima yako itakuwa kubwa, lakini hatima kubwa inahitaji nguvu kubwa. Kuna roho, nataka nikwambie wazi, kuna roho ambazo huwezi kuzishinda kwa maombi haya, and ice cream prayers. Unajua ice cream prayers? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu, naiteka ile kazi kwa damu ya Yesu. Amen. Natangaza katika jina la Yesu, kwa upako alio nao mtu wa Mungu nabii na ile madhabahu, nimeiteka ile kazi. Haleluya. Hiyo ice cream prayer. Wenzako wanamwaga damu, wanaenda kwa waganga, wanavuliwa nguo, wanapigwa mikia pa. Unataka kazi? Tema mate, tema mate, tema mate, tema mate hapa, tema mate hapa kwenye chungu. Salimia wazee. Ambia vua, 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 vua. Pa. Eti yo Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu kwa sababu ya kazi ya milioni 500 naiteka kwa jina la Yesu. Amen. Ice cream prayer. Wenzako wanakata vichwa vya kuku, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu. Leta kuku moto, kuku moto. Nakata kichwa. Shh. Damu, shh. Nyonya damu, nyonya damu ya kichwa. Sasa mwechi, unataka kazi, unataka kazi. Nyonya damu hapo kwenye kichwa hapo mara moja wewe. Wako. Haleluya. Bado wakati na majira ya Mungu haujafika. Nakwambia mpaka utazeeka hivyo hivyo, majira hayatafika. Majira yanafika. Haleluya. Angel face, ndipo si kucha zile nzuri nzuri nini. Haleluya. Vioo, vioo, vioo sana. Haleluya. Glory to God. Kajasho, maombi ya leo ni maombi magumu haya leo. Yani kanisa hili ni maombi tu. Pole, sema pole. Sema pole wewe, pole. Uko tayari kumalizia vizuri? Uko tayari kumalizia vizuri? Kuna roho ni makomento wasters of the destiny. Alafu kuna roho inaitwa emptiers. Emptiers. Yaani kuna roho ambazo kazi yao sijui niziiteje. Roho zinazowafanya watu wao watupu. Kuna wasters na emptiers. Empty. Empty. Kuna roho kazi yake ni kuwafanya watu wasio na chochote katika maisha. Ziko roho za jinsi hiyo. Yaani zinawakung'uta watu. Kuna roho watu hawaelewi. Hizi roho za kuzimu ziko za aina nyingi kweli. Kuna roho inapoteza hatima, kuna roho inamfanya mtu asiwe na chochote, asiwe na kigoda, asiwe na kibanda hata cha udongo, asiwe hata na kijiko cha kukorogea chai. Kuna watu wako ajabu sana, hawana kitu, ndio emptiers, asimiliki chochote. Kuna watu wa jinsi hiyo wapo. Wakati viwanja vinauza shilingi 100,000, hajanunua kiwanja. Leo vya milioni 10 utaweza? Emptiers. Hauna chochote. Ni hadithi nyingi tu, lakini toa shilingi 10,000 una. Omnisearch, sina kitu, sina kitu, sina kitu, sina kitu. Toa hela ya chakula, sina kitu. Baba mzima una chapa makofi, baba ana adabu, ana akili. Nataka tule. Ngeuke jirani yako, mwambie funguka, sio ni kazi ya macho mimi. Funguka, sema nafunguliwa.
Hiyo roho inaitwa nini? Inaitwa empters, empters. Yaani kuna watu ambao kila saa ni mtupu, hana hata 100 mfukoni. Hata hela ya soda hana. Unataka uchumbie, utachumbia nani sasa wewe? Huna hata 100 mfukoni. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikushushie vipande vizito ili kutoka hapo usinisahau. Sema haleluya. Unapokaribia mwisho ni lazima uongeze nguvu. Alipojua Yesu kwamba anakaribia mwisho, ndipo mapepo yote alipoinuka. Ibilisi aliinuka mpaka jua likatiwa giza, kwa sababu Yesu akasema huu ndio wakati wenu. Miaka yote ile Yesu aliishi vizuri, lakini nataka nikwambie wazi, wakati saa ya ukombozi imefika, Ibilisi alijua saa hii tukimshindwa hapa basi atamweza tena. Kuna mtu mmoja anakwenda kuwapiga maadui zake, nataka nikwambie utawapiga na hatakuweza tena kwa jina la Yesu. Ibilisi alijaribu anachojaribu, aliita nguvu zote za giza, wakajua tukimkamata Yesu hapa, tukimweza hapa leo tumeshamaliza kila kitu. Ndio maana Yesu naye akaongeza nguvu, akamitume, jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Sema haleluya. Anasema aliomba mpaka jasho likawa damu, kwa sababu alijua akifanya mchezo pale kwenye ule upenyo kwa dunia atapoteza vyote. Miaka 33 aliyotaabika duniani, kubatizwa Yordani kutakuwa ni bure. Hivyo aliomba mpaka jasho likawa damu. Huenda jioni ya leo, mchana unanisikia, huenda umekaribia kwenye upenyo. Kuna dalili ambazo unaziona ukiangalia dalili za upenyo, lakini hujafikia. Unahitaji kuongeza nguvu ya ajabu. Kama Yesu, omba kwa namna ya ajabu. Unavyokaribia mwisho, ongeza nguvu. Sema amen. Samba. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, mwambie leo ni siku yako. Mgeukie na mwingine mwambie ongeza nguvu, ongeza nguvu. Sema tena ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Sema tena ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Kwa nini? Kwa nini watu wengi hawafiki mwisho? Ni kwa sababu hawaelewi. Kuna watu ambao wananiambia, mtu wa Mungu, mmoja akaniletea mahitaji akasema, mtu wa Mungu naomba niombewe, unaenda Nigeria, naomba maombi yangu, nyumba yangu iishe. Nikaitoa picha ya nyumba, nyumba iishe. Ha? Nikasema haya maombi ya kumaliza nyumba nao niyapeleke Nigeria. Watu wengi wafahamu, unavyokaribia mwisho, shetani huwa anazuia. Unajenga nyumba inaishia kwenye msingi, kumaliza. Kwa sababu kuna roho ambayo inafanya kazi kwa namna ya ajabu sana katika mwisho, kwamba huyu asije akamalizia. Watu wengine ni kwa sababu for the lack of wisdom, kwa kukosa hekima na ushauri, wanafikiri kumbe ni pepo, kumbe anapaswa. Kama ulijenga nyumba ikaishia kwenye lenta, kwa nini usiendelee kuwa na nidhamu? Lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu. Unapokaribia mwisho, unapaswa kuwa na nidhamu na kipaumbele, kwamba kipaumbele changu mimi sio kwenda saluni tena sasa, sio kununua viatu tena, kipaumbele changu ni hii nyumba ishe. Mama mmoja mwaka 2005 akaniambia, alikuwa Dar es Salaam yule mama, anasema nilikuwa nipo mshahara wa ajabu sana, mdogo kweli, lakini nilijenga nyumba kwa miaka mingi, kila mwezi nanunua bati moja, kila mwezi nanunua bati. Hajaokoka, amejenga nyumba mbili Dar es Salaam. Kwa sababu watu wafahamu mwisho unahitaji nidhamu. Huwezi kumaliza kama una nidhamu. Ile nidhamu ulioanza nayo, basi onyesha nidhamu hiyo mpaka mwisho. Kuna watu wangekuwa na nyumba nyingi hapa Mwanza, na hiyo kwa sababu hawana nidhamu. Wanasema msemo mmoja, nikupe siri, nikupe siri moja hiyo.
Nipe siri.
Anasema mazingira magumu unahitaji kuwa na roho ngumu. Sema haleluya kama unaelewa nilichoongea.
Mazingira nini? Mazingira magumu, unahitaji kuwa na roho ngumu. Kuna vitu haviwezi kwenda hivi kiurahisi, kwamba vitatokea tu pa. No, mtaji huo, mshahara wa shilingi 100,000, ukiwa na wewe mgumu, unaweza ukajenga ghorofa. Sema inawezekana. Lakini kwa sababu watu wengi sio wagumu, wamekaa tu kiurahisi, ndio maana hawafanyi kitu, mwisho wanakuwa mbaya. Mazingira magumu yanahitaji kuwa na roho ya ugumu. Mazingira hatari unahitaji nayo kuwa hatari. Punga mkono ndio unaelewa haya yanayofundishwa. Tafuta watu wataambia na kuambukiza upako wa kumalizia vizuri. Tafuta watu watatu wanne waambie na kuambukiza upako wa kumalizia vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Upo tayari kumalizia vizuri? Upo tayari kumalizia vizuri? Shetani hakuzuii kuanza, shetani atakuzuia kumalizia. Lakini Ayubu alimalizia vizuri. Uwe kama Ayubu kwa jina la Yesu. Nasema Ayubu alimaliza vizuri, uwe kama Ayubu kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa kama Ayubu kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Shetani anajua muda wake ni mfupi, ndio maana anapambana watu mwishoni. Muda wa ibilisi ni mfupi sana, ndio maana ibilisi anapambana sasa kuliko na wakati mwingine wote. Shetani wa mwaka 60 sio shetani wa leo. Ibilisi ameshajua kwamba muda wake ni mfupi, ndio maana ameachilia makucha yake yote. Nguvu za giza ambazo zinafanya kazi leo ni tofauti na miaka wakati tumeokoka. Ile miaka 90, miaka 80, wokovu tulikuwa tunaishi kama tuko mbinguni. Lakini ibilisi wa zamani sio wa leo. Wengi wanasema unajua zamani, wokovu wa zamani, zamani kulikuwa kuzuri. Oh, watu walikuwa na upendo zamani. Oh, zamani. Achana mambo ya zamani. Ibilisi wa zamani sio wa leo, kashabadilika. Nasema na sisi kanisa tusibakie tu zamani, tuongeze nguvu. Sema haleluya. Lazima tufahamu hisi. Kuna watu wengine wafahamu. Kuna roho za ukoo. Kazi ya roho za ukoo ni kuwapiga watu mwishoni. Kuna strongholds, kuna roho kabisa maalum kwenye ukoo huwa zinamwacha mtu aanze lakini asimalizie. Ziko roho maalum. Mtu ana historia, alianza vizuri, lakini katika siku za mwisho katika maisha yake kila kitu kinapotea. Ndio wengi wanashangaa roho za kufilisi. Alikuwa mfanyabiashara tajiri, alikuwa mtu ana cheo kikubwa, amebakia historia tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho za ukoo ambazo kazi ni kupambana watu katika mwisho wao, wasiishie mwisho, wapoteze vyote. Leo Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu, tukemee hiyo roho kwa jina la Yesu. Jesus. Uko tayari kufunguliwa leo kwa jina la Yesu? Uko tayari kufunguliwa kwa jina la Yesu? Shetani nimekwambia hata kuzuia kuanza, lakini shetani atakuzuia kumalizia, kwa sababu anajua akishakupiga wakati wa mwisho utapoteza vyote. Leo lazima tuongeze nguvu. Kuna watu wengine wamekuwa wanaombewa muda mrefu. Mimi sijawahi kuzaa, mimi sijawahi kuona wenzangu wanazaa, mimi sijaona. Ufahamu, Ibilisi ameona mwisho, ameona mtoto wako. Badilisha dozi, ongeza nguvu zaidi. Kunungunika hakusaidii. Jiulize swali, ni nguvu gani ambayo umeitumia? Ukinywa dawa malaria ukaona haifai, unabadilisha dozi. Mtu mwenye akili wanasema kichaa au mwenda wazimu ni mtu yule ambaye anatumia njia zile zile za siku zote akitaka matokeo tofauti. Huyo ndio mwenda wazimu wanasema. Lakini mtu mwenye akili lazima abadilishe mbinu. Akiona ameomba hivi hapati matokeo, anabadilisha maombi.
Inua mikono yako juu. Hebu tafakari ujumbe huu. Tafakari huu ujumbe leo. Hivi je, mwisho wako utaonyesha nini? Hivi maisha yako yote hivi leo hii, hivi nini ambacho wewe sasa unataka uje kuonyesha? Unasema kwenye maisha kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha historia kwamba uliwahi kufanya nini duniani. Hicho ni kitabu cha kwanza. Kuna kitabu ambacho no record, hujafanya chochote. Kwenye maisha kuna watu ambao watakuwa na historia kwamba mimi katika maisha yangu yote nilifanyaga A, B, C, D. Lakini kuna upande wa pili watu ambao hawatakuwa na kuonyesha chochote. Chagua leo unataka uingie kwenye kitabu kipi? Ni kitabu cha kuandika historia au kitabu cha kupoteza? Fahamu kabisa kuna roho zimeachiliwa za kufanya usimalizie vizuri. Leo kwa upako tulionao tunakwenda kushughulika na hizi roho. Tunakwenda kuzipiga hizi roho ili upenyo wako uonekane. Maombi haya, ukitaka upate nguvu, cha kwanza lazima uokoke. Kama hujaokoka, Mungu atakupa nguvu. Anasema maombi ya wenye dhambi ni chukizo. Watu wengi ambao wameishia vibaya ni watu waovu. Watu waovu. Watu waovu wameishia pabaya. Mpe Yesu maisha yako leo. Ishi maisha yanayompendeza Mungu kabisa. Ukiwa sirini, ukiwa nuruni, Mungu atakusaidia. Kwa sababu Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye hayupo na yeye. Ni lazima uwe na yeye, ndipo Mungu atakusaidia. Kama upo nje ya Mungu, hata ukilia machozi ya damu Mungu akusaidie, kwa sababu upo nje. Ni muhimu sana jioni ya leo, mchana wa leo, umpe Yesu maisha yako. Kingine, lazima uweke agano la kufunga masaa 24 hata kwa mwezi mara moja. Lazima, kwa sababu maombi ya kufunga yanaongeza nguvu. Jambo la mwisho, ni lazima ujifunze kuomba kwa sauti kubwa. Watu wengi ni walegevu kuomba. Kama hapo unalegea kuomba, je, nyumbani kwako? Lazima ujifunze kuomba maombi ya vita. Tunaita maombi ya kupambana. Yesu aliomba jasho likatoka damu. Lazima ufahamu maombi ni nguvu. Kwa hiyo tunapoanza kuomba maombi ya kuvunja hizi roho ambazo zinazuia hatima, roho hizi ambazo zinapiga mwisho wetu, lazima tuombe kwa sauti kubwa mno. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, naomba unipe nguvu ya kumalizia mpaka mwisho. Paza sauti yako mbele za Bwana. Omba kwa sauti, mwambie Bwana, nisiishie njiani. Mwambie Bwana Yesu, nisiishie njiani. Nipe nguvu ya kumalizia. Nisiaibike nikapoteza vyote. Nisiaibike nikapoteza vyote. Yesu, nipe kitu cha kuonyesha. Ibakie historia kwa wajukuu, kwa watoto. Oh my Lord. Oh Jesus. Oh Bwana Yesu. Oh Ramasandalaba. Oh Ribasandalaba.
Njiani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.